Orodha ya watu 20 matajiri zaidi duniani mwaka 2025. Katika mwaka wa 2025, orodha ya watu matajiri zaidi duniani inaonyesha jinsi teknolojia, biashara na uvumbuzi wa kimataifa umeendelea kuunda maisha na uchumi wetu. Matajiri hawa 20 wanaongoza sio tu kwa thamani ya utajiri wao, bali pia kwa ushawishi wao katika sekta mbalimbali, kuanzia teknolojia, mitandao ya kijamii, mali isiyohamishika hadi biashara za kifedha na bidhaa za kifahari. Uwekezaji wao na uvumbuzi unaathiri mabilioni ya watu duniani kote, huku wakiongoza kuchochea mabadiliko makubwa katika uchumi wa dunia. Makala hii inachambua orodha ya watu hawa 20 ikiangazia vyanzo vya utajiri wao, michango yao kwenye jamii na uchumi, pamoja na jinsi wanavyoendelea kuwekeza katika sekta za baadaye. Kwa pamoja, watu hao matajiri zaidi wanaonyesha jinsi mawazo mapya, uvumbuzi wa teknolojia na mikakati ya kiuchumi vinavyoweza kubadilisha ulimwengu kwa njia nyingi. Nafasi ya 20 inashikiliwa na George Soros. Huyu ni raia wa Marekani ambaye utajiri wake unakadiriwa kuwa dola bilioni 80. Ni mwenye hisia kubwa katika biashara ya uchumi na mjasiriamali. Nafasi ya 19 inashikiliwa na Steve Jobs. Huyu ni raia wa Marekani ambaye utajiri wake unakadiriwa kuwa dola bilioni 83. Ni mwanzilishi wa Apple ambaye amekuwa na utajiri mkubwa kutokana na teknolojia ya kompyuta. Nafasi ya 18 inashikiliwa na Mackenzie Scott. Huyu ni raia wa Marekani ambaye utajiri wake unakadiriwa kuwa dola bilioni 85. Asilimia kubwa ya utajiri wake unatokana na ujasiriamali na biashara ya teknolojia. Nafasi ya 17 inashikiliwa na Michael Bloomberg. Huyu ni raia wa Marekani ambaye utajiri wake unakadiriwa kuwa dola bilioni 88. Asilimia kubwa ya utajiri wake unatoka katika Bloomberg LP kwenye biashara ya habari na uchumi. Nafasi ya 16 inashikiliwa na Larry Fink. Huyu ni raia wa Marekani ambaye utajiri wake unakadiriwa kuwa dola bilioni 90. Utajiri wake unatoka katika BlackRock kwenye biashara ya uchumi na mjasiriamali. Nafasi ya 15 inashikiliwa na Bill Gates. Huyu ni raia wa Marekani ambaye utajiri wake unakadiriwa kuwa dola bilioni 93. Asilimia kubwa ya utajiri wake unatokana na uwekezaji katika Microsoft pamoja na biashara za teknolojia. Nafasi ya 14 inashikiliwa na Francois Bettencourt Meyers. Huyu ni raia wa Ufaransa ambaye utajiri wake unakadiriwa kuwa dola bilioni 95. Utajiri wake unatoka katika L'Oreal. Nafasi ya 13 inashikiliwa na Amancio Ortega. Huyu ni raia wa Hispania ambaye utajiri wake unakadiriwa kuwa dola bilioni 97. Asilimia kubwa ya utajiri wake inatokana na uwekezaji katika kampuni ya Zara ambayo inahusika na biashara ya nguo. Nafasi ya 12 inashikiliwa na Carlos Slim Helu. Huyu ni mfanyabiashara na mjasiriamali kutoka nchini Mexico. Huyu ni mfanyabiashara na mjasiriamali kutoka nchini Mexico ambaye ana utajiri unaokadiriwa kuwa dola bilioni 98. Nafasi ya 11 inashikiliwa na Mukesh Ambani. Huyu ni raia wa India ambaye utajiri wake unakadiriwa kuwa dola bilioni 100. Huyu ni mwenye hisa kubwa katika kampuni ya Reliance Industries kwenye biashara za petroli na kuzalisha bidhaa. Nafasi ya 10 inashikiliwa na Jensen Huang. Huyu ni raia wa Taiwan ambaye utajiri wake unakadiriwa kuwa dola bilioni 105. Ni mwanzilishi wa Nvidia ambaye amekuwa na utajiri mkubwa kutokana na teknolojia ya kompyuta na mawasiliano.
Nafasi ya 9 inashikiliwa na Steve Ballmer. Huyu ni raia wa Marekani ambaye utajiri wake unakadiriwa kuwa dola bilioni 110. Huyu ni mwanzilishi wa Microsoft ambaye amekuwa na utajiri mkubwa kutokana na teknolojia ya kompyuta. Nafasi ya 8 inashikiliwa na Warren Buffett. Huyu ni raia wa Marekani ambaye utajiri wake unakadiriwa kuwa dola bilioni 115. Asilimia kubwa ya utajiri wake unatokana na biashara ya uchumi pamoja na ujasiriamali. Nafasi ya 7 inashikiliwa na Sergey Brin. Huyu ni raia wa Marekani ambaye utajiri wake unakadiriwa kuwa dola bilioni 118. Nafasi ya 6 inashikiliwa na Larry Page. Huyu ni raia wa Marekani ambaye utajiri wake unakadiriwa kuwa dola bilioni 120. Larry Page ni mwanzilishi wa Google ambaye amekuwa na utajiri mkubwa kutokana na teknolojia ya mtandao. Nafasi ya 5 inashikiliwa na Bernard Arnault and Family. Huyu ni raia wa Ufaransa ambaye utajiri wake unakadiriwa kuwa dola bilioni 125. Ni mwenye hisa kubwa katika kampuni ya Louis Vuitton Moet Hennessy LVMH ambayo ni biashara ya nguo na bidhaa za kijamii. Nafasi ya 4 inashikiliwa na Larry Ellison. Huyu ni raia wa Marekani ambaye utajiri wake unakadiriwa kuwa dola bilioni 130. Ni mwanzilishi wa Oracle ambaye amekuwa na utajiri mkubwa kutokana na biashara ya teknolojia. Nafasi ya 3 inashikiliwa na Mark Zuckerberg. Huyu ni raia wa Marekani ambaye utajiri wake unakadiriwa kuwa dola bilioni 213.3. Huyu ni mwanzilishi wa Facebook ambaye amekuwa na utajiri mkubwa kutokana na biashara ya mtandao. Nafasi ya pili inashikiliwa na Jeff Bezos. Huyu ni raia wa Marekani ambaye utajiri wake unakadiriwa kuwa dola bilioni 237.1. Ni mwanzilishi wa Amazon ambaye amekuwa na utajiri mkubwa kutokana na biashara ya teknolojia na uchumi wa mtandao. Na nafasi ya kwanza inashikiliwa na Elon Musk. Huyu alikuwa raia wa Canada lakini kwa sasa ni raia wa Marekani ambaye ana utajiri unaokadiriwa kuwa dola bilioni 435. Ni mmiliki wa kampuni ya Tesla, SpaceX pamoja na mtandao wa X, na utajiri wake unatokana na biashara za teknolojia na ujenzi wa anga. Huyu ndiye anayeongoza kwa kushika nafasi ya kwanza kwa kuwa tajiri zaidi duniani mwaka 2025. Haya ni machache miongoni mwa yale yaliyo mengi ambayo nimekutayarishia kwa wakati huu. Ikiwa ni kwa mara ya kwanza unatazama video hii au ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, ungana nasi kwa kusubscribe na hakikisha unagusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa juu ya video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Vile vile unaweza ukalike, kucomment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili sote kwa pamoja tuweze kuelimika, kuhabarika na kuburudika kupitia chaneli hii. Asante kwa kutazama FMB TV.